Tupo na mchungaji wa Simba Sports Club. Hii ni kazi yake ni moja tu, kuiombea klabu ya Simba Sports Club. Mchungaji, habari yako?
Mungu ni mwema sana.
Mzima kabisa.
Mzima.
Kuna taarifa jana zimezagaa majira ya saa 11 kuhusiana na klabu yako ya Simba Sports kupigwa faini na CAF sawasawa na shilingi milioni 100. Simba Sports ameambiwa halipo kutokana katika mchezo wake dhidi ya klabu SSFSN katika dimba la Benjamin Mkapa baada ya uharibifu wa viti na vurugu kutokea. Tuanzie hapa.
Ni kweli kabisa. Na tulistahili kule kufungua hiyo mechi. Maana ni tukio ambalo limefanyika kwenye mchezo wetu haya. Na ule mchezo na sisi ndio tulikuwa wenyeji. Kwa kama tulikuwa wenyeji tulistahili kufungiwa. Na kufungiwa mwaka mmoja, kufungiwa mechi moja, tunashukuru Mungu. Inawezekana tungefungiwa, adhabu ingekuwa kubwa zaidi hapo. Kwa jumla ile adhabu tulistahili, maana viti washabiki wetu ndio walengwa viti. Ni kitu ambacho hakikuepeki. Kwa jumla tunamshukuru kwa kupata adhabu hiyo ya mechi moja. Mechi ya nusu ya robo finali tuta washabiki wataenda kama kawaida. Yeah.
Labda hili wana Simba wengi walikuwa hawajazoea. Maana Simba tunajuaga kichwa Benjamin Mkapa ni timu ambayo inajaza uwanja mpaka tuzo za CAF umepewa, Simba kupewa tuzo na CAF kwa sababu ya kujaza uwanja. Mechi yenu mnaenda kucheza hii bila mashabiki, unadhani Simba inaweza kupata matokeo?
Simba kutocheza bila washabiki inakuwa ni tatizo. Kwa sababu tumezoea sisi kwa Mkapa, tukisema kwa Mkapa toki mtu na siku tunaona tunajazana kwa Mkapa, ujue ni mechi ambayo tayari washabiki wanakuwa wanasababisha timu ishinde, hasa wakipa support timu yao. Kwa ujumla Simba Sports Club hiyo mechi kutokuwa na washabiki itatuathiri. Simba atashinda, lakini itatuathiri kwa sababu sio mazoea yetu. Yeah.
Na mnukuu meneja wa habari wa Young Africans,
Kauli gani ya kuzungumza hiyo? Maana sio kauli ya kusema hiyo. Sasa wapige vitu, wapige fimbo kwa ajili gani? Unajua wale watoto nao wanaongea vitu vya ajabu. Wapige kwa sababu kuna kanuni zake.
watoto kina nani tena?
Si ndio yule alisema wapige viti fimbo. Sasa umekuona wapi mambo kama hayo? Mambo ya mpira na fimbo na kujeje? Wakati kuna kanuni za CAF ambazo ziko tayari kwa ajili ya kutoa adhabu. Na adhabu si ndio imetolewa. Kwa hiyo tulipuuze, tuendelee mbele kwa sababu sio swala la kusema hilo. Kwa sababu mambo ya mpira na fimbo yanakuja kujeje? Na ilete picha nzuri.
Umeona kama klabu umeingizia hasara hivi.
Hata kama umeingia hasara kuna adhabu zake. Sasa yeye amechukua fimbo, amechukua nini sijui, kakaa nazo pale oh. Simba alistahili mpira wachapwe sasa mambo ya. Yaani wale watoto sio watu wa mpira, wanaongea ongea tu. Mambo sio, yani waongee mambo ya kimpira. Sasa mambo ya fimbo na mpira yanakuja kujeje? Kwa hiyo ni wale swala kwa sababu bado mambo ya mpira hawajui. Yeah.
Mpo tayari wana Simba kulipa faini hii? Ni moja hapo kuchangia.
Tuko tayari kulipa na tumependekeza uongozi sisi wana Simba tuchangie, na tayari na muda si mrefu tutapewa mkeka wana Simba tuchangie tuweze kulipa lile deni. Kwa sababu watu 100,000 tu wakilipa 1,000 1,000 bukubuku itakuwa tayari ishaenea. Ndio tunasubiria uongozi kwamba watafikia mwafaka gani. Ama tuchangie ama wataweka utaratibu gani ili wanachama waweze kuchangia hilo deni. Yeah. Sisi ndio tumeomba kama wanachama.
Watu wameenda mbali zaidi, mchungaji wa Simba. Wanasema Simba watoe viingilio ili mashabiki iwe moja hapo kuchangia deni.
Yote hayo ni moja ya mapendekezo. Tulisikitishwa sana kitendo cha Simba kusitisha watu wasiendelee kukata tiketi. Wangeendelea kukata tiketi afu hela ingeenda moja kwa moja kwenye mfuko wa Simba. Yaani hela ingeenda moja kwa moja kwenye klabu ya Simba. Kama wenzetu walivyofanya wale access nini wale. Ya walitoa hela za viingilio na afu mechi wa kuangalia. Kwa hiyo Simba wangeacha watu wenye moyo wangeendelea kutoa. Kwa hiyo tunasubiria uongozi wa Simba utatoa tamko gani. Ya.
Mpo tayari kulipa?
Tuko tayari kwa ajili ya kuchangia. Tuko tayari na mimi nitatoa 100,000 na najua watu wengi watatoa hela. Kwa sababu ni timu yetu ambayo tunaipenda.
Wana
Kama tunaweza kuchangia kwenda uwanjani, washindaje kuchangia timu ya deni hiyo? Tunachangia tu.
Simba nakutazama, rudia kauli yako.
Kuchangia hiyo mbona hii nishaisema sana leo asubuhi. Kwamba leo watu tunasubiria uongozi wa Simba watupe mwongozo ili tuweze kuchangia timu yetu. Ndio mwongozo tunausubiria mpaka mida hii.
Wewe peke yako binafsi
Watupe sio mimi. Yaani wana Simba wote wako tayari kuchangia timu yao 1,000 moja. Wakichangia watu 100,000 tushalipa. Wakichangia watu 200,000 300,000 safi. Sasa kama uwanjani tunaenda tunalipa 50,000, tunalipa 100,000, wengine wanalipa 40,000, wengine wanalipa 20,000, wengine wanalipa shilingi ngapi? Kwa nini tuchangie timu yetu? Yeah.
unaambia nini wana Simba Sports Club pamoja wapenzi na mashabiki wa klabu ya Simba baada kutoka adhabu hii ya kulipa dola takriban milioni 40?
Viongozi wa Simba watupe tu mwongozo, ndio tunachosubiria sisi. Wana Simba sasa hivi tunasubiri mwongozo, uongozi wa Simba utoe kwamba namba ndio hii, namba hii ukiweka Hela yako moja kwa moja itakuwa imefika sehemu salama. Ndio tunachosubiria mpaka mida hii hapa. Tukipata hiyo tutaendelea kutoa. Na makundi mbalimbali, makundi ya WhatsApp wengi washakubali kwa ajili ya kuchangia. Wanachama, washabiki mpaka nje ya nchi wako tayari kwa ajili ya kuchangia. Ni kicha dakika moja tu. Hata sidhani kama hata siku nzima inafika. Huyu akiweka laki, huyu akiweka 50,000, huyu akiweka 1000, 2000, elfu ngapi? Tayari. Kwa ndio hivyo.
Baadhi ya mashabiki wa Simba wanaambia nini baada ya kuvunja viti ili kauli hii isijirudie tena katika dimba la Benjamin Mkapa?
Nikuambia kwamba kitu kile kilichofanyika siku ile sio ungwana. Tunajua walipata hasira, wale wenzetu waliwachokoza, wakawaboost wale nao wakapata hasira wakaamua kung'oa viti. Lakini kwa ujumla ni kwamba ni tukio ambalo la kulaani, sio tukio zuri. Na najua Simba au washabiki wa Simba wamejifunza kwa kupitia kufungiwa huku. Kwa kufungiwa huku washabiki wa Simba wamejifunza. Na hii halitatokea tena, itakuwa ni mara ya mwisho. Lakini unavyotaka ukubwa ujue mambo kama lazima yaje. Unavyotaka timu yako iwe kubwa, mambo kama hayo utakutana nayo tu. Utakutana na watu wengine machizi, wengine ambao akili zao sio nzuri, lakini watu wako huwezi kuwakimbia. Waambie waliovunja viti inawezekana wengine ni wa Simba, wengine sio wa Simba. Lakini kwa sababu ni swala lilikuwa ni mechi ya Simba, inabidi watu tulipe. Na viongozi wa Simba nimewaambia wasihangaike, wanachama tuko tayari kwa ajili ya kulipa hilo deni. Maana kwa sababu tumevunja viti sisi washabiki. Kama tumevunja sisi viti washabiki, sisi inabidi ndo tulipe. Na kulipa kwetu sio issue, tunalipa. Yeah. Kwa hiyo wana viongozi wa Simba na wasii tena kwa kutupima, watupe namba ya kulipia, watupime kwa njia hiyo. Alafu tutawaonyesha CAF kwamba sisi ni washabiki wa peke yake. Tumevunja viti na tumelipa si wenyewe. Yeah. Kwa hiyo ndio kitu ambacho viongozi wa Simba tunawasubiria mpaka mida hii watupe mwongozo jinsi gani wa kuweza kulipa hiyo hela.
Na mechi muhimu dhidi ya Constantine, mechi ambayo inaamua Simba kuongoza kundi ama Simba kutoongoza kundi. Licha ya Simba ashafuzu kwenda hatua ya robo finali. Wana Simba Lunyas bila mashabiki Benjamin Mkapa. Unaiona Simba kipata pointi 3 na kwenda kuongoza kundi na kuanzia mechi nyumbani away.
Inashinda. Yaani Simba akicheza Benjamin Mkapa hata kama pasiwepo na mashabiki, timu inashinda tu.
Sio kawaida
Kwa sababu gani? Wewe unaelewa kuna kitu kimoja, Simba unaona akicheza away anacheza vizuri sana. Simba amecheza nje ya nchi na Libya Tripoli. Umeona bana, washabiki wamejaa, Simba amepata sare. Simba ametoka hapa ameenda kucheza na Constantine. Na ile mechi ilikuwa haina mashabiki. Simba kafungwa 2-1. Umeona bana? Alafu goli lenyewe la kujifunga. Tumetoka hapa tumeenda kucheza mechi nyingine. Tumeshinda. Tumetoa sare. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba tena mechi yenyewe kwa haina watu wengi ya Bravo. Kwa hiyo kutokuwa na watu sio issue ya kushinda, ni quality tu ya timu. Timu ikiwa bora haijalishi kwamba kuna ni wapi, inaweza kashinda kokote. Kwa hiyo Simba ni timu kwa sasa hivi ni bora. Kwa hiyo tutawafunga tu hapo hapo, wala hiyo sio issue. Yeah.
ili kwa support timu ya Simba Sports Club siku ya Jumapili.
Kusupport ndio huko kuambiwa watoe mkeka. Watoe mkeka, watu watoe hela. Ndio tunasubiria mpaka mida hii. Yeah. Sema Ahmed Ally anasema atatupa mwongozo. Ndio tunasubiria huo mwongozo. Tujue tufanyeje. Yeah.
Unamwona Charles Ahoua akitakata katika dimba la Benjamin Mkapa bila mashabiki.
Hivyo sio vya kuuliza. Jean Charles Ahoua ni vitu vya kawaida. Hiyo mechi tutakaa kwenye runinga. Sasa hivi cha muhimu Ahmed Ally atupe mwongozo kwamba mechi tutaangalizia wapi. Tuamue, je, tukaangalizie Kawe kwenye viwanja vya vinaitwaje? Ya. Haya, je, twende tukaangalie kule Arena kwenye uwanja wa Simba, ama Simba aenda kaangalizie mechi hiyo viwanja vya Posta, ama Simba aenda kaangalie mechi hiyo uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo tunasubiri mwongozo kutoka kwenye uongozi wa Simba. Ndio watupe mwongozo sisi washabiki tukusanyike wapi tukaione timu yetu.
Unaiona Simba Sports Club katika ushindi chini ya Mwalimu Fadlu Davids, maana Simba robo kao ni kawaida. Unaiona Simba kuvuka kwenda hatua ya nusu finali msimu huu,
Kwa sababu sisi tutaongoza ligi, tutaongoza kundi, tukiongoza kundi tutakutana na mshindi namba 2. Tukutana na mshindi namba 2 basi tayari tutakuwa tushatoboa. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunasubiria sasa hivi. Kwamba tuongoze kundi mechi ya kesho tukishinda.
mradi kuanzia away.
Yeah. Mbaya zetu tunaanzia away tunatoa sare, tunamkandamiza mtu huko. Safari nusu tunaenda kirahisi. Kwa hiyo mahesabu ya Simba kwenda finali yako vile vile kama nilivyokuwa nimetoa hadi mwanzoni. Na njia inaonekana.
Tuanzie hapo.
Si ndio Simba atacheza away. Away atapata sare au atashinda. Akija nyumbani anamalizia Simba moja kwa moja anaenda nusu finali.
Ya mashabiki wa upande wa pili walikuwa wakisema kwamba licha ya hii kuingia robo fainali, lakini timu mlizokutana nazo zote ni vibonde. Hilo
Lakini tunashukuru zile vibonde, lakini vyo shirikisho ili Simba aende finali ndio kitu tunachosubiria hicho. Mbona ile cheza na timu ambayo imeshuka daraja? Ilishuka daraja, sisi hatukusema kitu. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba wao wanavyosema tunakutana na timu ambazo ni rahisi. Kama ingekuwa ni rahisi au sio rahisi, wasingekuwepo kwenye kombe la shirikisho. Kombe la shirikisho ni namba 2 kwa kombe kubwa barani Afrika. Kwa hiyo mtu hawezi kuambia eti wale ni wepesi, hapana. Timu zote ni ngumu, ila zinakutana na quality ya Simba ndio maana zinafungwa.
Wanasema kwamba Simba ni bora zaidi.
Simba ni bora kwa sababu safari hii imekusanya pointi 4 away. Alafu mbaya zaidi kujua kwamba Simba ni bora, kila mechi amepata goli ugenini. Kila mechi Simba aliocheza amepata goli. Kwa hiyo ndio Simba anaonyesha ubora wake.
Mchungaji, tuanzie kwa upande wa Young Africans. Young Africans wana mchezo ambao kufuzu matokeo ya aina moja tu Benjamin Mkapa ya ushindi wa alama 3, Young Africans kuwa nafasi ya pili kwenda kufuzu robo finali. Unaiona Young Africans ikitakata dimba la Benjamin Mkapa, maana full house ya mashabiki. Mpaka sasa hivi tiketi zishauzwa zote na zimemalizika, zimebaki chache tu.
Mimi wasiwasi wangu si watu wakajazana vile vile wakatolewa. Yaani yote hao wajue. Kujaa uwanjani ni issue nyingine na issue ya kuperform mechi hiyo ni siku nyingine. Mechi inaendana na jinsi ulivyoamka. Inawezekana ukawa sawa bora, lakini siku hiyo umeamkeje? Inawezekana siku hiyo Waarabu ndio wakatakata zaidi siku hiyo. Kwa hiyo kwa ujumla mechi kama hizo ambazo za maamuzi, mimi waga sitaki kuzitolea macho sana. Ila mimi nachojua mechi itakuwa ngumu. Yanga asipoangalia anaweza kabaki.
Yanga
Asipoangalia anaweza kabaki. Kwa sababu ukiangalia wale wameshika kitu, Yanga hajashika kitu.
kwa matokeo yao ni mawili tu, sare ama kuondoka na
Uone wale wameshika kitu, Yanga hakuna anachoshikilia. Mimi nakupa mfano mmoja tu. Inatokea Yanga anapata goli, alafu jamaa anasawazisha.
ngome na kuwa sare.
Yeah. Inatokea wale jamaa bwana wanapata goli. Msalja. Yanga anakuja kusawazisha dakika 90.
Wenyewe wanakuambia bado wanatumia calculator, ndio kitu ambacho wanaenda kukifanya katika siku ya Jumamosi na kwenda kufuzu dhidi ya Msaja.
Hesabu zao wanazotumia si zile za kipenyo, nyie hamjasoma hizo. Za kipenyo.
Kipenyo kivipi tena niambie?
Yaani hiyo unatafuta jibu unapewa alafu unatafuta utafute njia. Ndio inawasumbua Yanga mpaka leo. Lakini hesabu za Kirumi ni kwamba mechi ni ngumu. Maana yule ana kitu, wewe una kitu. Wale bwana anaweza kaamua kuzuia tu mpaka dakika 45. Kipindi cha pili akaamua kushambulia. Yanga akabaki nyuma, washambuliwa sana. Wakapata goli, mtani unakuja upande wa Yanga. Kwa hiyo ni mechi ambayo isingekuwa sare kwamba iwafavor wale mabwana ningekwambia. Lakini bado sare inawafavor. Naongelea mechi nyingi sana ambazo tunacheza Dar es Salaam. Yanga nani Waarabu wanakuja kupata sare wengi sana. Hapo wanaweza kaamua tu wao.
Wafunga bustara.
Wakabuza booster washambulie. Sio mtapishana. Mara Yanga amefunga goli nta biashara imeisha.
Wanakwambia gusa achia twende kwao, ilimpiga Al Hilal na gusa achia twende kwao utampiga Msaija.
Waipige tena na Jumamosi tu, hiyo Jumamosi tuione.
Ndio inakuja.
Uzo tu waipige na hiyo tuione mgonge, basi tutakuwa hatuna la kuzungumza. Lakini kwa ujumla ni kwamba mechi ni ngumu. Wasifikirie kama wanavyoona. Ndio maana Alikamwe hata leo kastuka kwenye press yake.
Unaidini?
Anasema waandishi wa habari wanatuambia sisi tumeshapita, kastuka kitu. Waandishi wa habari sio wanawajaza. Je, tayari mshapita bwana. Mechi hiyo hapa hatoki mtu. Sasa huo sio mpira huo.
Au mchungaji umetia maono yako?
Mimi siwezi kutia. Sababu Yanga hata kama atafaulu, ataenda. Si taifa ndio limepata. Ila mimi kwa natamani Yanga siende. Kwa binafsi, mimi mwenyewe binafsi.
Wewe si Mtanzania lakini
Hata kama ni Mtanzania, kwa natamani Yanga kwa binafsi asiende, abaki. Unajua madhara ya Yanga kwenda?
sijui madhara.
Atatushusha kwenye nafasi yetu namba 7.
Kumbe.
Yeah.
Nataka uombe hapa kuhusiana na Yanga isiende.
Siwezi kuomba. Siwezi kuomba mambo hayo.
Au simesema hivyo?
Mimi mwenyewe nasema tunatamani Yanga isiende. Basi. Lakini sasa nikaiombea eti Yanga sitaki iende. Yaani mimi binafsi natamani Yanga abaki.
Kuna za ndani bwana, wapinzani wa Young Africans Msaija mpaka sasa hivi hawaonekani nchini.
Watakuja tu. Watakuja, mechi itakuwa ni ngumu. Ni mechi ni ngumu ambayo ni mechi ya maamuzi. Kwa hiyo hao wanaodanganya Yanga kwamba ni mechi nyepesi, wabaki hivyo hivyo, mechi ni nyepesi.
Yanga wenyewe hawana.
Mambo yale anaweza Simba peke yake hayo mambo hayo. Sio Yanga. Simba mechi kama hiyo kizamiria kule anashinda, sio Yanga.
Mbona nimemsikia meneja habari wa Young Africans anasema kila mwana Yanga aiombee dua Young Africans.
Umeona? Ashajua mechi ni ngumu hiyo. Kwa hiyo ni mechi ambayo Yanga Afrika vile inaweza kabaki. Na tushangae wakajazana pale na wakabaki wasiende. Itakuwa ni aibu iliyoje. Kwa hiyo ndio hivyo. Mungu asaidie.
Dube sasa anaweza kapeleka Dube, Prince Mpumelelo Dube.
Mpaka afunge sasa. Si mpaka afunge.
Kaombewa lakini mchungaji.
Mpaka afunge. Kwa hiyo ni mechi ambayo ni ngumu. Sio nyepesi kama watu wanavyofikiria. Ni mechi ngumu hasa kwa Yanga. Kwa sababu mwenzako yule ana kitu alichoshikilia, ana pointi moja. Kwa hiyo sare yenyewe inamfavor. 2-2, 1-1, wasipofungana yeye anaenda. Akishinda anaenda. Kwa hiyo ndio hivyo.
Yanga akina wachezaji wazuri kina Pacome Zouzoua, akina Aziz Ki, akina Aldi Aucho.
Hakuna mtu anayekataa. Kila mtu anajua Yanga anacheza wazuri. Lakini mpira huko hivyo. Mpira jamaa anaweza kaja hapa vile vile akashinda hata kwa goli 2. Mpira jinsi ulivyo anaweza kaja hapa jamaa akapata sare. Mpira jinsi ulivyo Yanga anaweza akashinda. Yote yanawezekana. Kwa hiyo watu wasimalize maneno. Mimi kwa ujumla nasema ni mechi itakuwa ngumu, lakini kwa vyovyote vile nilikuwa natamani Yanga asishinde hiyo mechi.
Mbona kama unamwambia njaa adui yako?
Ngoja nielewe anachosema. Mimi nilikuwa natamani Yanga mechi hiyo asifunge mpaka mida. Yaani ndio kitu natamani.
Asiende.
Asiende, abaki. Yaani azoe hali yake ya maisha yake aliyozoea. Hivyo wanatusumbua hivi. Je, wakifuzu? Wakishika nafasi yetu tutakaa sisi? Sasa.
Bwana mchungaji wa Simba, leo dirisha la ligi kuu soka Tanzania bara linafungwa. Young Africans wametangaza kisasi kikubwa majira ya jioni, mjiandae, chuma kinashuka, kinatangazwa muda wowote na masaa yoyote. Young Africans wanashusha vyuma leo kuelekea katika mechi ambayo wanaenda kucheza, lakini ni siku ambayo wanashusha mchezaji ambao wa maana baada ya dirisha la ligi kuu soka Tanzania bara kufungwa.
Sasa Yanga kushavuma unashangaa, wamekushusha Chama, Mkude. Yanga wameshusha Mkude, chuma kikubwa hicho. Wakamshusha Chama, wakamshusha Baleke. Sasa Yanga wanashangaa kitu gani?
Kuna winga moja ya hatari
Wao si kama kina Baleke walikuwa wanakuja. Wakina Dube si ndio?
inaitwa Ikarambo.
Ndio hao. Si ndio akina Boka? Kama kina Boka, si ndio hao wanakuja? Kwa hiyo wala tuwashangae. Kwa hiyo tunajua Yanga wachezaji wanaochukua, wawachukua tutawaona kwenye pichi. Kama ni wazuri tutawaona kwenye pichi. Kwa hiyo swala la Yanga kuwatambulisha wachezaji hawajaanza leo. Walimtambulisha Chama kwa mbwembwe, wakatambulisha nani Mkude kwa mbwembwe, Baleke, Okra Magiki, wote waliwatambulisha. Kwa hiyo sio kitu cha kushangaa kwa Yanga. Yeah.
Israel Mwenda.
Eza Mwenda wamewatambulisha wote. Yeah. Kwa hiyo sio tuwashangae Yanga Afrika.
Tupe za ndani klabu ya Simba mpaka sasa hivi nani amemsajili?
Basi hatuna la ndani sasa hivi. Sasa hivi sisi tunachofikiria kwamba ni jinsi gani tunaenda nusu finali ndio tunachosubiria. Ndio hicho ambacho.
Au msajili amuongeze chochote?
Inawezekana kasajili, lakini sisi hatufocus huko, tunaangalia maana timu imeenea. Simba imeenea, mtu asikudanganye.
Kwani Yanga hajaenea?
Mimi nakwambia Simba imeenea. Ndio maana isajili sisajili sawa tu. Sababu walioko wengine wako kwenye benchi bado wazuri. Wanaoanza bado wazuri. Kwa hiyo kwa ujumla ni mechi Simba ni timu kwa ujumla imeenea wachezaji wote ndani ya Simba Sports Club. Yeah.
Shukrani sana.
Asante. Dad.